Beti bure kila siku mpaka kieleweke.
Kutaja
Bei.
bei. Lakini tumeona wasanii wenzenu ambao wako nje ya Tanzania ni rahisi sana kutaja ili kuweza kumrate msanii kwamba brand network na nini.
Wewe nini bei? Unanitengeneza sasa.
Sasa unahisi kwa nini waga hamjibu hili swali?
Sasa
Tuanzie kwa mkataba.
of course kwanza kikweli niseme tu nimshukuru Mungu sana na niwashukuru sana timu nzima Mr. UK. Kwanza ukumbuke manufacturer moja ambayo ni hatari sana. Hawa jamaa wana miaka zaidi ya 10 na wakifanya biashara zao na wakiwa wana graduate. Wanafanya biashara zaidi ya miaka 10 na wakiwa wana graduate, wakiwa wanafanya biashara yao vizuri pasi na shaka yoyote ile. Yaani bila hata Barnaba kuwepo au Mr. UK hapa kuwepo. Once. Lakini namba mbili, ulivyozungumzia Leila alivyozungumzia kuhusu ajira kiwanda chetu hapa, hata hii ni moja ya ajira Mr. UK wametoa. Because mimi ni artist wa Tanzania, wao wakaangalia tumchukue na huyu Mtanzania mwenzetu aongeze nguvu hapa kwenye kuhype. Ana awareness kubwa tuongeze, lakini wao tayari wana awareness yao na wana watu wao, na still they are doing very very beautiful. Kwa hiyo mkataba wangu kwanza mimi na Mr. UK ni wa mwaka mmoja na inaweza ikaenda zaidi, ila kwa sasa ni mwaka mmoja. Kwa hiyo na inaweza ikaenda zaidi, lakini tunaposema Barnaba kuvaa muhuri wa Mr. UK, hata huo mwaka mmoja utatoka, lakini tayari Barnaba atakuwa ni kimvuli cha history ya safari ya Mr. UK katika kufanikisha haya. Lakini namba mbili, kuhusu bei, nimelipa shilingi ngapi? Naomba uzungushe macho yako uangalie hii mali iliyokuwa ndani. Na si ulikuwepo juzi Mlima City kwenye albamu yangu, eh? Si ulikuwepo? Basi utapata majibu kabisa, mtonyo niliochukua hapa ni shilingi ngapi. Of course ni donge nono sana, na nathubutu kusema tangu mwaka 2022 umeanza, tangu nitoe albamu yangu ya kwanza Love Sounds Different, nadhani hii ndio deal yangu, ndio endorsement yangu ya kwanza kubwa kwa mwaka 2022. Makofi. Lela, ela utaniomba baadaye Lela. Ela utaniomba. Namalizia.
Na swali kwenye swali la Okay.
Namalizia. Okay.
Unamalizia?
Kwa hiyo kipato ni kikubwa, lakini nadhani hela inaweza isiwe, it doesn't really matter kama one of the best opportunity kuipata kwa hawa jamaa wao kunitumia kama kimvuli, mimi kutumia kama sehemu ya ku-add na kuongeza biashara yangu kuendelea kukua, because the whole company nje zinahitaji trust. So kama Mr. UK amemtrust Barnaba, so the more deals zitakame, naamini na zitakuja nyingi tu zaidi hata hiyo. Lakini kuhusu donge nono, donge ni nono sana ndugu yangu. Ehe.
Yaani na swali la kuongezea hapo. Wewe ni msanii unafanya vizuri sasa hivi, vitu vinabadilika, lakini pia sisi tunakuzidi kuelewa.
Shukrani.
Leo Barnaba alifanya vizuri tena zaidi ya kawaida. Wenzetu ambao wameendelea, wale big artists wa nje tuseme na hapa Tanzania, huwa wanatakiwa na uwezo wa ku-X kwenye mikataba yao ambao wameingia na kampuni husika. Sasa specific kwenye mkataba uko nayo. Kwenye mkataba wako unapopewa nafasi, endapo kuna vitu vimeingia vingi, lakini unaona unatakiwa ni kweli uka X mkataba.
Sasa nadhani to be honestly, nadhani labda nikujibu kikubwa na kibusara zaidi. Critical, sidhani kama nataka kukuambia sana mambo such and deep kwenye contract. Lakini unachotakiwa kujua tu Barnaba amepata deal nono, amekuwa brand ambassador na apata endorsement ni ya mwaka mmoja. Mimi nina wanasheria wangu na management na team. Kuhusu mambo ya mikataba, nadhani hii is such a very deep na mimi na team na kampuni yenyewe ambayo imeingia ubia na Barnaba. Kuhusu royalties anapataje, atatokaje, nadhani that's such a, sasa nadhani unataka kuingia sana deep kijana.
Haya, tusiende deep sana Barnaba. La kwanza, umekutana na shabiki yako au mtu anakuja kuchukua bidhaa ya Mr. UK. Nakwambia Barnaba nitafasirie hili neno Mr. UK. Utamwambiaje?
Si umeambiwa mwanzo?
Au la pili, la pili. Hii inatokana na kwamba kwa tetesi ambazo zipo, umebadilisha management yako. Na management ya mwanzo bwana ilikuwa kama na kidudu fulani hivi. Madili yalikuwa hayaji.
Huo unafiki.
Madili yalikuwa hayaji. Of course umebadilisha management na inawezekana management sasa hivi inafanya kazi vizuri. Sasa waambie mashabiki kweli kwamba umebadilisha management ndio maana madili anakuja au ni vipi?
You know, mimi nimeongeza thamani kwenye biashara yangu tu. Na siku zote always unapoongeza thamani lazima maturity zionekane. Nimekwambia hata Mr. UK wanafanya kazi takriban 10 years left. Kwa hiyo wamefanya vizuri. Hata kumuongeza Barnaba ni wameongeza tu thamani ya biashara yao. Sio kwamba Barnaba asipokuwepo Mr. UK haiwezi kufanya kazi. Inafanya kama kawaida.
Imeongeza, imejitanua, imejiongeza kwenye kibiashara inavyoona, lakini nao wameona waje kwenye mfumo wa kisasa kidigital, kuja kuwa na brand ambassador, kuja kuwa na kimvuli ambacho kitatembea kama Mr. UK, kuongeza chachu ya biashara yao. Kwa hiyo wameongeza thamani. Na mimi sijabadilisha management. Niliongeza thamani kwenye management yangu. Shout out to my man Jabi Fox Jabil popote alipo. Amekuwa ni mtu wangu ambaye tunafanya kazi kwa muda mrefu. Na the whole team iko hapa. Ila tu nadhani nimebadilisha mfumo wa biashara ambao mliuzoea. Tunasikizana? Nimebadilisha mfumo wa biashara ambao mliuzoea, simu moja mmempata Mopao. Sasa hivi mnakutana na simu nyingi zaidi ya tatu ndio mnifikie. Mnaanza kuona kama management imebadilisha. Haijabadilisha, ni technical tu, technical rider.
Kuna ukweli kwamba Diamond pia yupo?
Diamond amechangia Diamond amechangia Diamond amechangia kuboresha mfumo wa management yako.
Nauliza yes, okay. Asante.
Yeah, kiukweli hata matunda haya pia nathubutu kusema Diamond namshukuru sana. Ni Saimbo pia imeshiriki kwenye kuongeza thamani kwa sababu Diamond ndio mtu aliniambia Barnaba, let's tufanye album. Lakini sio tu album, fanya zote collab. Na ndio mtu ambaye nilimpelekea kama mshikaji, lakini kama taasisi pia kwenye kumwambia bwana nahitaji uwe partner kwenye media. Na alinishika mkono. Na ukumbuke mimi na Diamond, yeye anauza nyanya na mimi nauza nyanya. Wote biashara yetu ni genge. Ila yeye akachukua nyanya zake kwa muda wa miezi miwili au mitatu akamuongezea Barnaba gengeni. Narudia tena. Diamond ni muuza genge, Barnaba ni muuza genge. Ila akaamua kuchukua nyanya zake kumuongezea nani? Barnaba. Wasanii wachache hawezi kufanya hivyo. So shout out to Maji Platinum popote alipo. Na natumaini na yeye nitampelekea hata friji la Mr. UK.
So yumo kwenye management ya sasa hivi Barnaba.
Nadhani nimekujibu very clear, ila sasa unatafuta stories zingine.
No, Barnaba.
Hapo.
Unafikiri kwa nini Mr. UK waliamua wamchague Barnaba awe brand ambassador na wasimchague yoyote? Kwa sababu maartist ni wengi, kama ni album, kama ni achievement wengi wanazo, lakini kwa nini Barnaba asiwe mtu mwingine yoyote?
Mjibu. Nadhani ndugu yangu alishajibu hapa, lakini kwa mimi kama msanii na iwaendea wasanii wenzangu pia popote walipo, nadhani kuna vitu vitatu very important sana kwa wasanii. Sanaa peke yake critical haitoshi. Kuna kazi ya ziada kuibeba sanaa, kuigeuza kuwa biashara na watu wakufikie. Vitu vichache sana ambavyo wasanii nadhani kumradhi, sio kama wanavikosa, kila mtu ana maturity zake na ana principles zake. Lakini niwaambie tu wasanii wenzangu, discipline is very important sana. Permanent relationship, communication, interaction na mahusiano na watu ni muhimu sana. Lakini pia kujibeba unapobebwa pia. Mr. UK wamekwambia vizuri sana, watamani msanii watakaenda naye pamoja, watakayemwambia atasikia, ata keep on time, discipline, awe mcha Mungu. Kwa hiyo kuna qualification ambazo unazisikia zinamata kabisa why Barnaba amedeserve. Na hata nyinyi bila kuambia mnamfahamu Mopao vizuri jinsi alivyo. Mshaita place nyingi sana wasanii wanakuja saa 10 kwenye place. Uongo? Si ndio? Lakini sio na Mopao yuko on time. So your discipline sio kukuamkia shikamoo. Unafika on time because the way you look, the present, the way you speak, the way you are. Maongezi, interaction, una communicate na watu. Wamekuita saa 2, fika saa 2. Naita place saa 4, msanii anawajia saa 10. Ama atokee hiyo. Kwa hiyo tunavyosema Mr. UK amemchagua mtu kwenda naye kwenye usawa, kwenye discipline, maongezi, ataivaa bidhaa yao vizuri kuisemea. Sio muhuni muhuni, mcha Mungu, atazungumza na wananchi, wananchi watapokea vitu vitafika. Kwa nadhani sababu zao na za kwangu zinaendana, nadhani zingine pia zinawakelaga hata na nyinyi.
Kwa kumsaidia tu Mr.
Kwa majibu kwenye
UK ambaye ni Barnaba, ambapo zamani tulikuwa tunamtambua hivyo, sasa hivi ni Mr.
ndio.
UK.
Ni kweli.
Tunao uhalisia kwa nini tumemchagua Barnaba. Katika zile process za kuandaa mkataba na nini, alikuwa ameshaikubali Mr. UK hicho.
Kweli.
Ametusurprise kutuonesha kwamba mpo sehemu sahihi, akaandaa nyimbo kwa ajili ya Mr. UK. Naomba tuongeze sauti kwa hii ni surprise. Kwa hiyo tumemchukua kwa ajili ya ule ubunifu tu.
Hii ni naona vitu kama hivi.
Kabla ya mkataba kusaini tayari anayo nyimbo. Kwa hiyo ni mambo ambayo ya kufurahisha.
So are you guys ready?
Nadhani ipandishwe.